Za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu Aprili 27 mwaka 2015. Naitwa Lilian Mtono. Ninaanza kuangalia gazeti la Mwananchi na kumradhi kwa kuchelewa kuanza ni kutokana na matatizo yaliyokuwa juu ya uwezo wetu. Ninaangalia gazeti la Mwananchi, UKAWA wagawana nchi ni habari ambayo inachukua uzito wa juu. NCCR Mageuzi watumia siku 10 mkoani Kigoma kuimarisha majimbo yao. Chadema iko katika kanda zake 10 kutoa elimu ya utawala kwa viongozi wake. Profesa Lipumba ahutubia mkutano wa hadhara katika mji mkongwe wa Mikindani, Mtwara. Habari katika ukurasa wa pili. Makomando halaiki watia fora sherehe za Muungano. Habari katika ukurasa wa kwanza inasema Tanzania jana iliadhimisha miaka 51 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, huku viongozi wa upinzani wakisusia sherehe hizo za mwisho katika utawala wa Rais Jakaya Kikwete ambazo makomando wa jeshi la wananchi Tanzania walitia fora. Hashim Mbita fariki dunia, habari inaandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Watu wawili akiwemo ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa tatu. Kumradhi, mpigania ukombozi wa Afrika Brigedia Jenerali Mbita afariki dunia. Katibu mtendaji wa iliyokuwa kamati ya ukombozi kusini mwa Afrika Brigedia Jenerali Hashim Mbita amefariki dunia jana saa 3 asubuhi katika hospitali ya jeshi Lugalo, Dar es Salaam. Mbita amekuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Na ukurasa wa pili ni habari kuhusiana na UKAWA kuanza kugawana nchi, inasema katika kile kinachoonekana kuendelea kujiimarisha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba, vyama vinavyounda Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA vimegawana maeneo mbalimbali nchini vikifanya mikutano ya hadhara na mafunzo kwa viongozi wake, ikiwa ni utekelezaji wa mkakati wa ushindi. Habari katika ukurasa wa tatu. Mansur aunga mkono msimamo wa moyo, habari pia katika ukurasa wa tatu. Na kiongozi Red Brigade atuhumiwa kukutwa na sare za JWTZ na panga, ni habari kutoka Mbeya. Watu wawili akiwemo kiongozi mmoja wa kikundi cha Red Brigade cha Chadema wilaya ya Momba
Endapo
mkoani Mbeya wamekamatwa kwa madai ya kukutwa na sare za jeshi la wananchi Tanzania, visu, mapanga na manati.
Endapo
Habari katika ukurasa wa tatu. Na ukurasa wa nne ni mwendelezo wa habari kuhusiana na maadhimisho ya muungano yaliyofanyika jana, ikitokea ukurasa wa kwanza ikienda sambamba na picha, lakini ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa Gwajima sasa aja kivingine. Askofu wa kanisa la Ufunuo na Uzima Josephat Gwajima ameliombea taifa ili liepukane na ajali za barabarani, akisema nyingi zinasababishwa na kafara zinazofanywa na baadhi ya watu aliowaita wabaya. Ni habari zinaandikwa katika ukurasa wa tano. Kwa kifupi, gazeti la Mwananchi. Mtanzania fikra ya kinifu katika ukurasa wa mbele, walinzi Chadema mbaroni wakutwa na sare za jeshi, silaha, Mbowe adai wanawindwa na polisi. Ni habari ambayo tayari nimekwisha kusomea. Sheria za muungano za fana majeshi yao kivutio, na Brigedia Jenerali Mbita afariki dunia. Ni habari ambazo tayari zote nimekusomea kwenye gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa pili, Rais Kikwete asamea wafungwa 4,000. Rais Jakaya Kikwete ametoa msamaha kwa zaidi ya wafungwa 4,000 ambapo 400 wataachiwa huru na wengine 3,729 watapunguziwa vifungo vyao. Habari katika ukurasa wa pili. Burundi hakukaliki vurugu za tawala. Ni habari kutoka Bujumbura, Burundi. Hali ya amani nchini Burundi imechafuka huku ikiripotiwa kuwa raia mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi. Hatua hiyo polisi imechukuliwa kama njia ya kupambana na waandamanaji ambao wanapinga hatua ya chama tawala kumteua Rais Pierre Nkurunziza kuwania urais kwa muhula wa tatu kinyume cha katiba. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, kufukua kaburi kusaka dhahabu na fedha ni habari kutoka Kibaha. Watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wamebomoa kaburi la Napegwa Kishaluli, mkazi wa maili moja Kibaha mkoani Pwani, aliyezikwa Aprili 20 mwaka huu na kumvua nguo zote pamoja na kuchukua mikoba iliyokuwa amezikwa nayo. Tukio hilo lilitokea Aprili 24 mwaka huu katika kata ya Tangini jirani na soko la Loliondo, ambapo baada ya mazishi kaburi hilo liliwekewa mlinzi kwa muda wa wiki moja. Na habari inaendelea kusema kuwa lakini baada ya mlinzi huyo kumaliza muda wake wa kulinda ndipo vijana hao walipoingia kazini na kufukua kaburi hilo lilokuwa limejengwa kwa zege na kuchukua vitu hivyo walivyokuwa wamevidhamiria. Na katika ukurasa wa tatu pia Mbowe asema hatumtaki Zitto Kabwe UKAWA, ni habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne ni mwendelezo wa habari zinazoandikwa kutokea ukurasa wa kwanza kuhusiana na maadhimisho ya Muungano, lakini pia walinzi wa Chadema mbaroni. Na katika ukurasa huu pia NHC yaongeza miradi ya bilioni 600. Ni habari zinaandikwa kwenye gazeti la Mtanzania. Uhuru, miaka 51 ya uhuru, JK awatosa mafisadi, wauaji albino, wabakaji, watekaji kuendelea kusota.
Sherehe za fana halaiki kama kawaida ya chagumzo, atoa msamaha kwa wafungwa 4129 wa magonjwa. UKAWA waingia mitini, wananchi wafurika uwanjani. Brigedia Jenerali Mbita afariki dunia na Mangula chuo kinachoitesa CCM. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4 kwa urefu. Lakini katika ukurasa wa 3, Mapunda asema achaneni na makundi ya urais. Ni habari kutoka Mbeya. Ni katibu mkuu wa UVCCM Sixtus Mapunda amewataka vijana kuacha kujihangaisha na makundi ya wasaka urais ndani ya CCM, kwani kufanya hivyo ni kupoteza muda. TFDA kupima sampuli za pombe haramu Rombo ni habari inaandikwa kutoka Rombo, na taasisi za dini jamii kufutwa ni habari inaandikwa. Serikali imetangaza taasisi za dini na kiraia ambazo zitafutwa kutoka katika daftari la msajili wa vyama vya kijamii kutokana na kushindwa kuwasilisha taarifa za ukaguzi wa hesabu zake. Na katika ukurasa wa 3 ni habari inaandikwa ikitokea ukurasa wa kwanza ni habari kuhusiana na msamaha aliyotoa Rais Jakaya Kikwete kwa wafungwa. Na ukurasa wa 5, Mangula fichua kinachoitesa CCM ni habari kutoka Njombe. Chama cha Mapinduzi kimesema makosa yanayofanywa na baadhi ya watendaji wa serikali yamekuwa yakikigharimu kwa wananchi kuchukizwa, hivyo kuamua kukiadhibu kwa kukinyima kura kwenye baadhi ya maeneo. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5. Na katika ukurasa wa ndani zaidi kimataifa, tetemeko la ardhi balaa Nepal ni habari kutoka Kathmandu, Nepal. Ni habari inasema kazi ya uokoaji inaendelea kwenye maeneo yaliyoathiriwa na tetemeko la ardhi lililotokea mwishoni mwa wiki na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 2,000. Ouattara kuwania tena urais ni habari kutoka Abidjan, Ivory Coast. Na Zuma asema wanaochukia wageni ni wachache ni habari kutoka Johannesburg, Afrika Kusini. Kwa kifupi yaliyoandikwa kwenye gazeti la Uhuru. Majira nalo linaongozwa na habari JK aga aongoza mamia miaka 51 ya Muungano, rais awamu ya 5 kuongoza miaka 52, kikosi cha komando wanamaji ni balaa. Habari katika ukurasa wa 4 kwa urefu. Na habari nyingine inasema Samia wafungwa 4129. Habari hizi zinarudiwa kwenye magazeti mengi kwa siku ya leo. Na katika ukurasa wa 3, wazabuni wa Goma kulisha shule ya Ilboru wataka kulipwa fedha zao, wanafunzi wataabika. Ni habari kutoka Arusha. Katika hali isiyo ya kawaida, shule ya vipaji maalum ya Ilboru iliyopo jijini Arusha inakabiliwa na tatizo la chakula kwa wanafunzi kutokana na wazabuni kusitisha huduma kwa muda mrefu sasa. Na wakufunzi Chadema wakutwa na kofia za jeshi Mbeya, ni habari inaandikwa kutoka huko mkoani Mbeya. Na katika ukurasa wa 4, chuo cha ualimu Korogwe hatarini kufungwa. Uongozi wa chuo cha ualimu kilichopo Korogwe mkoani Tanga una hofu kubwa ya kufungwa kwa chuo hicho kama serikali itashindwa kumlipa mzabuni wa chakula.
Asante Beatrice, na moja kwa moja uhariri katika gazeti la Uhuru wameandika TFDA kupima
Ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 4.
Kusitisha shule ya
Wadau washauriwa kusaidiana na serikali kuboresha elimu, ni imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na kimataifa, ukurasa wa pili, wanaharakati wa ibara ya Afrika Kusini kuhusu kupungua
La Uhuru katika Uhuru